Tumeyapata haya matokeo, ni matokeo ambayo hayajatufurahisha. Hayajatufurahisha kwa sababu gani? Mwenendo wa timu yetu, mwalimu anakotupeleka sio kuzuri. Lazima tuwe wa kweli. Kwanza imani yetu kwenye mchezo wa awali pale Mbweni dhidi ya Simba, kuna makosa alikuwa anatakiwa yeye afanyie marekebisho, lakini alishindwa kufanya maamuzi ya haraka zaidi, sio umeelewa? Akatupelekea sisi kuruhusu goli mbili haraka kwa haraka. Sawa. Mchezo wa leo hakuna asiyefahamu kwamba KMC yuko nafasi ya ngapi. KMC yuko mwisho kabisa mkiani huko, lakini kwenye ligi kuna timu ambayo ni bora, ni Young Africans. Sisi wakwenda dakika zote na KMC kweli kweli, jamani, hii ni haki, hii ni sawa. Tumeshatuma maombi na niwaambie ukweli, nikitoka hapa mimi nakwenda mpaka kwa injinia mlangoni, na kwenda kumwambia huyu mzee aondoke. Asipoondoka mimi nakwenda mpaka nyumbani kwake, begi naondoka nalo mpaka airport. Hatuwezi kufundishwa na mwalimu kama huyu ambaye hana mbinu.
Ah, Kizinga.
Yes, mwalimu hana mbinu huyu. Mbinu gani hizo anatufanyia? Aondoke. Sisi wakwenda dakika zote na KMC kweli? Kodi tumlipe sisi? Baba mwenye nyumba pesa amechukua ya kodi, halafu bado atusumbue kweli? Sio sawa, aondoke.
Pengine labda wachezaji kutokana na uchovu wa dabi wametumia nguvu kubwa kwenye siku chache kucheza mechi mbili mfululizo ambazo mechi ni kubwa. Na leo wamekuja kucheza, pengine ilikuwa plan ni control mchezo tu na kutokupoteza matokeo.
Taratibu za FIFA wametoa ziko wazi kwamba ni masaa kadhaa 72 kwa mchezaji yanatosha sana kulikava na kuingia uwanjani na kucheza mechi. Wachezaji wako vizuri, lakini mifumo ni tofauti kabisa. Sisi ni watu wa mpira. Ukiniona mimi ni shabiki, lakini ni shabiki ambaye mpira naweza nikakushauri na ninaujua. Kwa mfano, ukizungumzia mechi ya Yanga na Azam iliyochezwa pale Amani, ni mechi ambayo ndani ya dakika 24 25 Azam tumewakosa goli 3 na tumewafunga goli 2. Mpira wa faster. Lakini angalia mpira ambao tulicheza pale. Mechi iliyofuata dhidi ya Simba aliingia na plani ya uoga, akawa muoga kweli kweli. Simba anatushambulia, Simba hii ya kinywaji cha blue ya kutushambulia sisi kiasi kile, lakini bado anaendeleza vile vile kujilinda. Simba amechukua udhaifu, amechukua ile plani tuliyoitumia dhidi ya Azam kipindi cha kwanza tupeleke moto, na akapata goli ndani ya dakika 10, goli 2. Sisi tushukuru Mungu alisimama na sisi, kama sio Mungu saizi hata hii mechi asingekuwepo.
Kumbe ndio maana walipomtoa Kwasi mlilalamika sana mashabiki.
Amefanya makosa makubwa mengi. Amefanya makosa makubwa mengi. Sisi tunasema Yanga yetu hii ni bora, ndio maana inaongoza ligi, lakini mwalimu anakotupeleka sio. Nataka niwaambie kitu kimoja. Dar es Salaam Young Africans kupitia viongozi wake walifanya tathmini, wote tunakumbuka, mara baada ya kuwa tumekwenda mapumziko kidogo, walifanya tathmini na wakatuletea majibu. Lakini katika tathmini walioifanya, tuna jopo la makocha wengi, si ndio? Katika wale makocha tuliokuwa nao, akaja akaongezwa kocha mwingine. Kwa wewe mtu mwenye akili, kama unaona una mwalimu alafu ameongezwa mwalimu mwingine, jua kuna shida, si ndio? Umeongezewa kichwa kingine hatari cha gusa chia twende kwao, bado unakuja kutuchezea mpira kama huu. Kiukweli tumeshamuomba president kupitia vyombo vyetu vya habari, atakuwa amezipata. Tunaomba mwalimu aondoke. Na kwa wale ambao wanafahamu namna ya kumtafsiria mwalimu, mwambieni wana Yanga wanasema hii mechi ya leo inatosha.
Inasemekana kwamba mmebebwa zile penati bwana.
Hayo sasa ni matatizo ya waamuzi wetu. Waamuzi wetu shida zao ziko hivyo. Na mimi mara nyingi huwa nasema waamuzi kuna nafasi wanatakiwa wajitathmini. Kama unaona wanakuja waamuzi kutoka nje, na maana kwenu nyinyi kuna kitu kimemisi. Ndio kama vile yes, linesman alikuwepo pale. Kwa lile tukio, lawama zote wanatakiwa wazipeleke kwa mwamuzi wa pembeni ambaye aliona lile tukio akiwa jirani kabisa na Boka, na Boka akiwa anaingia kwenye tukio. Kama ni penalti alitakiwa kuamua ni penalti.
Kwa unavyoona ilistahili kwa penati.
Mimi nimemwona Boka akivana na yule mtu amedondoka wote ndani ya box. Kwa hiyo kwa kiuzuri zaidi sikuona, lakini kwa sababu yeye ndo alikuwa ndani, unajua sisi tuko juu jukwani, yeye ndo anaona vizuri. Kwa yeye kwa maamuzi yake aliona kwamba sio nini, sio penalti. Kwa hiyo ukienda kwenye marejeo unaweza ukaona inakuwa kama ni penalti. Sio, umeelewa? Kwa hiyo haya ndio matatizo ya waamuzi tuliokuwa nao. Umeelewa? Ndio maana unaona waamuzi wengine wanatoka nje wanakuja kutusumbua hapa. Kwa mfano mwamuzi wa dabi, yule mwamuzi kuna nafasi Yanga alipata ya penalti. Unamuona kabisa Depo amepigwa kiwiko. Sasa yale maamuzi ya yule refari, bodi ya ligi wanaenda kumwadhibu nani? Watu waambie bodi ya ligi. Hasa sisi tumenyimwa tuta kwa sababu hata Azam coach refa aliyetunyima tuta dhidi ya Azam alifungiwa. Hasa refari wa Morocco anafungiwa na nani? Na ametunyima Yanga penalti. Inakuwaje?